Mheshimiwa Frederick Sumaye amemtaka Rais John Pombe Magufuli kuheshimu hisia za wananchi kutokana na wananchi wengi kupiga kelele swala la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Sumaye ameeleza licha ya rais kuwa na mamlaka makubwa juu ya wateule wake, lakini ni vyema pia hisia za wananchi wakasikilizwa pia. Sumaye amesema hayo akiwa katika kikao na wanahabari kilichofanyika katika ofisi ya Chadema kanda ya Pwani zilizopo Magomeni Makuti, siku mbili baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda hiyo.
Moja ni hili la RC wa Dar es Salaam, imekuwa kwenye vyombo vya habari na rais amelizungumzia, mawaziri wake wamezungumzia. Unaona kuna mikanganyo ya dhahiri na kadhalika na kadhalika, na unaona kuna labda mtu anabebwa. Lakini mi nasema hivi, hebu tutende haki. Kwanza mi namkubalia rais kwamba namna ya kupanga watu wake ni kazi yake, wala hakuna mtu anaweza kumwingilia katika kupanga. Leo akisema wewe utakuwa DC wa Mafia, unakwenda Mafia tu. Akisema wewe utakuwa DC wa Hanang, unakwenda tu. Kwa hiyo kwa kweli ni anavyotaka, lakini rais pia ni lazima atii hisia za wananchi wake. Nimemsikia jana akisema kwamba mimi siambiwi na mimi ndio rais. Ni kweli. Akasema nilichukua fomu ya kugombea urais mimi peke yangu, kwa hiyo sasa natenda kazi zangu ninavyotaka. Ni kweli, lakini aliruka sehemu moja, aliruka sehemu ya kusema kwamba kufikia kwenye fomu kweli amechukua mwenyewe, lakini nani alimpigia kura? Ni Watanzania. Hakujifikisha pale yeye mwenyewe kwa kura yake, unless aseme kwamba alilazimisha hiyo kura, lakini kama ni demokrasia kama sisi tunavyojua, basi ni Watanzania walimfikisha pale. Kwa hiyo lazima atii hisia za Watanzania hata kama ni juu ya mteule wake, na ndivyo ilivyofanyika miaka yote. Wako marais ambao ilibidi waondoe mawaziri wao tena waliowapenda sana, kwa sababu kuna hisia imejengeka ndani ya jamii kwamba huyu mtu amefanya jambo fulani, hafai tena. Sasa kwa Makonda, mimi kwa kweli simlaumu sana. Kama yanayosemwa juu ya Makonda ni ya kweli, kama ni kweli amefeli darasa la saba kabisa, kama ni kweli nasema form 4 akafeli zote kabisa, kama ni kweli hivi hivi, ulitegemea afanyeje? Ulitegemea afanye nini? Aendeshe mkoa sasa? Kama hizo failure ni kweli, huo uwezo wa kubeba hata wilaya huko wapi? Kwa hiyo mimi simlaumu Makonda. Yule bwana, kuna kitu kwenye uongozi inaitwa level of incompetence. Unaweza ukawa na mtu akawa very competent, ukampandisha, akawa competent, ukampandisha, akafikia maximum level of competence. Sasa wewe kwa sababu huku chini ulikuwa unampandisha, unaona anafanya vizuri, ukampandisha tena, huyo umemmaliza. Akishavuka maximum level of competence, anakwenda sasa kwenye level ya incompetence. Sasa kama kweli yale aliyoyapata ndivyo, kama ni kweli, then mimi simlaumu kwa sababu tumempeleka kwenye level of incompetence. Hana la kufanya maskini, ndiyo, hana la kufanya. Kwa hiyo ni yule tu wa aliyemteua atambue hilo kwamba huyu ni kijana wangu, nampenda, alikuwa kweli anafanya vizuri, lakini nilipomfikisha sasa ni tatizo. Ile ndio anatakiwa atambue hilo. Maana kama umefika mahali unavamia vituo vya habari.
Kama unavamia kweli kituo cha habari, anakwenda waziri anayehusika na sekta hiyo anasikitika, anaeleza maneno yale ambayo tumeyasikia sisi kwenye mitandao, mengine mimi hata siwezi kuyarudia. Lazima kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nasema mimi Makonda hata kesho nikisikia ameingia mahali amepiga watu makofi wala sitashangaa. Ametukana watumishi mbele ya kadamnasi sishangai, kwa sababu kama kweli yale yaliyoandikwa ni kweli, amefika mwisho wa uwezo wake. Kwa hiyo kama bwana mkubwa hataona hilo, basi tungoje maajabu mengine. Sasa kwa upande wa rais,
Nikiripoti kutoka ofisi za Chadema kanda ya Pwani Magomeni Makuti, ni mimi mwanahabari wako Abdulkarim Hussein Muro, Chadema Media.